Huko nchini Syria, waporaji wameteka ubalozi wa Iran huko katika mji mkuu wa Damascus ambao umetekwa na makundi ya kijihadi. Video imeibuka ikionyesha waporaji wakifanya uharibifu katika ubalozi wa Iran mjini Damascus baada ya kutekwa kwa mji huo mkuu wa Syria na wanajihadi. Video hiyo iliyochapishwa kwenye chaneli ya Telegram inayohusishwa na wanamgambo wa Iraq siku ya Jumapili inaonyesha madirisha yaliyovunjwa katika ofisi hizo za ujumbe wa kidiplomasia katikati mwa jiji la Damascus. Video hiyo inaonyesha pia athari za risasi kwenye vioo vinavyozuia risasi kwenye lango la jengo hilo. Watu wengi waliovalia kiraia wanaonekana kwenye video wakiondoa samani, vifaa vya ofisi na vitu vingine kutoka kwa ubalozi huo. Televisheni ya taifa ya Iran iliripoti siku ya Jumapili kwamba watu wasiojulikana wameushambulia ubalozi wa Iran katika mji mkuu wa Syria. Siku ya Ijumaa, Tehran ilikanusha ripoti ya gazeti la New York Times kwamba kuhamishwa kwa wafanyakazi wa ubalozi kutoka Damascus kulikuwa kumeamriwa wakati kundi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS na vikosi vingine vinavyoipinga serikali vilipokaribia mji mkuu huo. Ubalozi wa Urusi ambao umekuwa mshirika wa rais wa Syria Bashar al-Assad pamoja na Iran unaendelea kufanya kazi mjini Damascus kwa mujibu wa shirika la habari la TASS. Kila kitu kipo sawa, msemaji wa ujumbe wa Urusi aliliambia shirika hilo la habari la Urusi la TASS. Pia siku ya Jumapili, vyombo vya habari vya Iraq viliripoti kuwa Baghdad imewahamisha wafanyakazi wa ubalozi wake kutoka Syria hadi nchi jirani ya Lebanon. Siku ya Jumapili, wanajihadi huko nchini Syria pamoja na makundi mengine yanayoipinga serikali yalidai kwamba wameuchukua na kudhibiti mji mkuu wa Damascus na kwamba mamlaka nchini Syria sasa ni ya kwao. Shirika la habari la Reuters liliripoti likinukuu vyanzo vya kijeshi kwamba Assad ambaye aliongoza nchi hiyo ya Mashariki ya Kati kwa karibu robo karne aliruka kutoka Damascus Jumamosi jioni kwenda kusikojulikana. Kamanda mashuhuri wa kundi la HTS Ahmed al-Sharaa ameripotiwa kutoa amri ya kuwazuia wanamgambo wote mjini Damascus kukaribia taasisi za umma au kurusha silaha angani. Aliendelea kusema kwamba taasisi za serikali zitasalia chini ya usimamizi wa waziri mkuu wa zamani wa Syria Muhammad al-Jalali hadi zitakapohamishwa rasmi kwa mamlaka mpya. Waziri Mkuu Al-Jalali alisema kwamba yuko tayari kushirikiana na uongozi wowote utakaochaguliwa na wananchi. Waziri huyo pia aliongeza kuwa bado yuko katika mji mkuu na ana mwelekeo wa kuunga mkono mwendelezo wa serikali ya Syria. Hii ni Habari 24 Channel ambao bado tunazidi kukusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.